Na mtazamaji, huku maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya akiweza kushika moto sasa hivi, Rais William Ruto anaongoza rali ama tuseme mkutano mjini Kericho, ambapo kwa sasa umati wa watu umeweza kumjibu kwa ujasiri bila uoga Rais William Ruto baada ya kuweza kuwauliza swali hili wenyeji wa eneo hilo la Kericho ikiwa wanaunga mkono maandamano dhidi ya serikali au la, maandamano ambayo yanaongozwa na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Ruto alisema kuwa Kenya ni nchi ya kidemokrasia na kwamba hawataruhusu wapinzani wao kusababisha fujo na uharibifu wa mali kwa manufaa ya kibinafsi. Aliwaambia polisi kwamba wanapaswa kuwa na uwezo wa kulinda maisha na mali ya Wakenya bila wasiwasi wowote. Ruto pia alidai kuwa mrengo wa Azimio umeazimia kushiriki maandamano yenye machafuko baada ya mrengo wa Kenya Kwanza kuwashinda katika uchaguzi mkuu wa 2022. Nikirejelea rasmi maneno yake Ruto alivyoweza kuongea siku ya leo katika rali yake ama mkutano huo wake wa Kericho, aliweza kusema hawa wapinzani wanasema kwa sababu tuliwashinda uchaguzi wanataka mwelekeo kwa vita. Hawa wapinzani wanadai kwamba kwa vile tuliwashinda kwenye uchaguzi wa 2022 tunapaswa kupigana na wao. Ruto alidai na kuendelea, huwezi kutumia ghasia, uharibifu wa mali na mali ya umma kufikia malengo yako. Hili si jambo la karibu na maandamano, Ruto alisema. Hata hivyo, ni wakati huo huo ambapo Rais William Ruto aliuliza umati wa watu wa Kericho ikiwa wanataka maandamano ya Azimio yaendelee au la, na kupokea jibu zuri bila uoga kutoka kwa wenyeji wa eneo hilo wakipiga kelele na kumjibu. Mwanzo Ruto aliweza kuwauliza, nyinyi mnataka tuendelee na maandamano au la? Ruto aliuliza umati huku kelele zikiweza kusikika, watu wakisema hapana, hapana, zikikodi hewani. Ruto sasa hivi amesema kuwa polisi watakabiliana na yoyote atakayehusika na maandamano hayo, akiongeza kuwa haiwezekani kutumia sheria na ghasia na wakati huo huo kutaka kuweza kuunganisha Wakenya. Ningekuomba uzidi kulike video zetu na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.